Unamaanisha unataka kunibaka?
Kumbuka upo katika nyumba ya Mungu na mimi ndio mwenye nyumba. Je, nikikubaka halafu nikiongea kwamba watu wamenibaka, nani ataonekana mwenye makosa?
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda.
Nataka uwe mmoja wa familia yangu.
Samahani, nimetanguliza samahani kwa kuwa huenda ambacho naweza nikakiongea kikawa hakiko sawa kwa upande wako, lakini haina maana kwamba wewe ni mwanamke mbaya. Mimi nafikiri yupo mwanaume ambaye atakupenda, atakuthamini, lakini pia akakujali. Ila kwa upande wangu mimi haiko hivyo. Na isitoshe wewe ni mwanamke mzuri, hata mimi nalijua hilo, lakini inawezekana moyo wangu ukawa hauko kwako.
Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo.
Shogangu vipi? Mbona nimekukuta mnyonge, sio kawaida.
Safi tu yani.
Shwari kwa staili hiyo umeshika tama.
Sipo sawa tu leo. Yaani sio leo, tangu jana. Siko sawa kabisa yani.
Hatari. Tatizo nini?
Wewe acha tu, inasikitisha. Kanivunja moyo kabisa yani. Yaani Mungu kauvunja vunja moyo wangu, kaukusanya, kautupa kwenye dustbin. Imeniuma sana. Kanikatalia kata kata. Hakutaka hata kidogo kunielewa.
Hapo sasa kuna tatizo. Tatizo yenyewe kubwa tu. Vipi? Kwanza yupo?
Hayupo, bado yupo kazini.
Wanasema hivi, ukifeli kwenye plani A, basi ujue kuna plani B. Hapo cha kufanya utumie mwanamke wako. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ujibebishe. Ukimuona mama utikise hata shogangu mbarikiwa. Usifanyie masiara na mzigo uliokuwa nao afu eti akukatae. Wewe jibebishe kama mtoto wa kike uone atoboi.
Mimi nakuelewa Feti. Nakuelewa vizuri sana. Lakini Mungu kanivunja sana moyo. Yaani kama ndo safari, naona kama ndo shafikia mwisho, nishaona hatima. Yaani sidhani lakini kama atakuja atanielewa. Ila nitajaribu kufanya. Kwa ulichoniambia nitajaribu kufanya ili nione labda hivyo Mungu anaweza akasaidia.
Sasa ujaribu, inabidi ufanye. Sasa unajaribu nini hapa? Wewe mali unayo ndani humo, icheze vibaya. Shauri yako. Jaribu, kuna wenzio watafanya huko nje.
Basi sawa. Sitojaribu tena. Nitafanya. Mo.
Bodi nzuri. Hakika nimeipenda bodi yako. Na kitu ambacho kilichonivutia zaidi ni hizi garderobe zako. Hakika nimezipenda sana. Hivyo mimi ni mwanaume pekee.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda. Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda.
Umekunywa chai?
Hapana, sija.
Karibu.
Nitaenda kunywa tu.
Hamna, hata hivi niliandaa kwa ajili yako. Naomba uje unywe. Nilihofia kukuambia kwa kuwa yale maneno nilikwambia jana. Nikajua tu hautaweza kuja kunywa chai yangu. Ila nakuomba njoo unywe.
Basi ngoja mimi.
Karibu. Japokuwa yamebaki maandazi machache, na imani utashiba. Acha nikuchukulie kikombe cha chai. Samahani. Chai yangu tamu.
Hakika ni tamu. Kumbe unajua kupika hivi.
Vipi na maandazi yangu? Unaona, maana nimepika mwenyewe kwa mkono wangu.
Matamu pia.
Asante. Sio maandazi tu, hata mpishi pia ni mtamu.
Asante.
Ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina
Ah, mambo gani tena wewe?
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda.